Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa amewataka vijana wanasayansi kujikita katika kujadili namna maliasili zilizopo ardhini zinavyoweza kuzisaidia nchi za Afrika kujikwamua kutoka katika wimbi la umaskini. Akifungua mkutano wa wanasayansi vijana wa Afrika leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkapa amesema wanasayansi vijana wanayo nafasi ya kufanya utafiti utakaosaidia kuboresha upatikanaji wa nishati, maji safi na salama, huku akizitaka serikali za Afrika kuweka sera zitakazosaidia nchi za Afrika kutumia mali asili pasipo kuingia katika migogoro.
Nchi nyingi za Kiafrika zinakubali kwamba rasilimali watu ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo elimu na afya yao inashughulikiwa. Lakini rasilimali ya vitu vilivyopo juu ya ardhi na chini ya ardhi, iwe ni maji, iwe ni madini, iwe ni miti, namna hii. Rasilimali hii mchango wake haufanyiwi uchunguzi wa kutosha, na uzito wake katika kusukuma au kupunguza kasi ya maendeleo ya nchi hauthaminiwi ya kutosha. Wanaoweza kuchangia na kutoa hali halisi ni mascientist hawa.
Tuendelee na Kurasa. Katibu wa msikiti wa Mtambani jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Sheikh Abdalla Mohamed amesema hasara iliyotokana moto uliotokea jana jioni na kuteketeza baadhi ya maeneo ya msikiti huo ni zaidi ya shilingi milioni 600. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, Sheikh Abdalla ameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa miundombinu ya barabara ya Kawawa, ambapo amesema kama ujenzi wake ungekuwa umekwisha, magari ya zimamoto yangeweza kupita kwa urahisi na kusaidia kuokoa baadhi ya vitu vilivyoteketea.
Wito wetu kwa serikali, kwanza miundombinu. Kitu kimoja ambacho tumeona kinakwamisha magari ya kuzima moto haraka ni miundombinu ya barabara. Watu wazima moto walichukua takriban dakika 45 na kusaidiwa na polisi ili wafike haraka. Tunatoa ushauri kwa serikali kufanya haraka matengenezo ya barabara yaishe haraka, yasimamiwe haraka ili jambo kama hili linapotokea ili iwe ni rahisi zaidi kufika na kuzima moto ule.
Tukio la moto limeathiri kwa upande wa shule kwa namna mbili. Majengo, ofisi zote za utawala zimeungua ikiwemo na ofisi ya mkuu wa shule, makamu, taaluma, nidhamu na mhasibu, maktaba pamoja na madarasa matatu na samani zilizoko ndani yake. Kwa hiyo hivi vimeathirika. Na kwa upande wa wanafunzi wamepoteza sehemu kubwa ya zana zao za kujifunzia, madaftari, vitabu pamoja na vile vitabu vya rejea amini na vya kiada. Kwa hiyo athari ya shule amini kwa ujumla imepatikana kwa sura kama hii.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo imekabidhi makasha kuhifadhia barafu kwa zaidi ya wajasiriamali wanawake 20 wa jijini Dar es Salaam. Afisa maendeleo, elimu na mitaji wa Coca-Cola Bi Cecilia Wildman amesema hiyo ni moja mpango mkakati wa Coca-Cola katika kuhakikisha wanawezesha wanawake wajasiriamali kiuchumi na kujikwamua na umaskini.
Because this century belongs to us women. Okay, and that to be part of handing over the ice boxes and the coolers to you, go out there and you make business for yourselves. Yeah. Okay.
Coca-Cola duniani tuna lengo la kuempower women katika mambo ya biashara na ujasiriamali. Yani by the time inafika 2020 tuwe tumeempower wanawake milioni 5.
Kwa upande wetu sisi kina mama, mnawaona wapo wote ni wajasiriamali. Wote wako tayari kufanya biashara ya Coca, wako wengi sana. Wanahitaji vifaa vya Coca, hapo ni wachache tu. Na tunaona kabisa vifaa vya Coca ambavyo viko leo sio kwamba wote vitawatosheleza kwa leo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.